Waligani wanafunzi wa darasa la umeme, karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu. Leo tunaenda kujifunza jinsi ya kufunga submeter na kuiwekea circuit breaker ya kwake. Yes, faida ya kufunga mita na kuifungia circuit breaker maana yake ni kwamba sehemu ambayo itakuwa na circuit breaker ikitokea short, basi umeme utazima eneo ambalo kuna circuit breaker. Kwa hiyo maanake unatakiwa ufunge circuit breaker ili kuepusha shoti ikitokea isizime sehemu zote. Sawa, ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa darasa hili la leo. Nikwambie tu kwa wewe ambaye bado hujajiunga na darasa langu la WhatsApp, namba zangu hizo hapo chini. Pia karibu sana katika darasa langu, liko Temeke, ndani ya miezi michache tu ukijiunga basi utakuwa fundi mzuri. Nikwambie tu kwa wewe pia ambaye unahitaji flash disk yenye full tutorial, nipigie simu katika namba zangu hizo hapo. Nitakutumia flash disk popote utakapokuwa. Sawa eh? Okay, tuanze tu. Hii ni circuit breaker kama unavyoiona. Na nilishawafundisheni jinsi ya kutesti circuit breaker endapo kama itakuwa iko na power. Unabonyeza button itajitrip yenyewe. Sawa. Kama unavyoona hapa, hii ni mita ambayo nimeifunga. Baada ya kuifunga hii mita, nahitaji kuwekea circuit breaker ili ikitokea short eneo hili ambalo hii mita ina supply, basi umeme uweze kukata eneo hilo tu. Sawa. Kama unavyoona hapo, hii ni mita ambayo nilishawafundisheni. Hii ni vending meter ambayo umeme lazima uweke sehemu mbili. Okay. Mita yetu tayari nimeshaifunga hiyo hapo, na hapa kuna input na output. Hii ambayo imeingia hapa, hii ni input, sawa? Yaani phase na neutral ni input ambayo inatoka moja kwa moja katika power pale chini ya circuit breaker, sawa? Umeona huu moto? Ni moto ambao umetoka moja kwa moja kwenye circuit breaker. Na upande wa kulia kuna output, sawa? Upande wa kulia kuna output. Hii ni output ambayo inatoka, inatakiwa iingie katika circuit breaker. Umeona imetoka hapa inakuja moja kwa moja kwenye circuit breaker, itakuwa ni input, sawa? Yaani output ambayo inatoka katika mita, output ambayo inatoka katika mita hii hapa, hii ni output ambayo inatoka katika mita, itaingia katika input upande wa circuit breaker. Usishangae kwa nini nimeweka chini input hiyo. Kama nilivyokuambia, umeona hapa tuna testi umeme, maana yake umeshafanya nini? Umeshaingia. Ukifanya hivi itajitrip wenyewe. Hii ya juu iliingia mara ya kwanza kabla ya kufunga circuit breaker, iliingia upande wa output katika mita, lakini nimeifungia circuit breaker, ile output ambayo imetoka katika mita imeingia katika input ya circuit breaker, alafu ile output ambayo inaenda kuwasha katika hii nyumba imetoka kwenye circuit breaker. Hii ina maana gani? Maana ni kwamba endapo itatokea short katika nyumba hii, basi circuit breaker itajizima na wale upande mwingine wao umeme utaendelea kuwepo kama kawaida. Ndio faida ya kufunga circuit breaker. Tukutane katika darasa lijalo. Thank you so much.